Mumeona tumekuwa na shida kidogo wakati the United Opposition ilikuwa inachagua secretariat, yaani yule mtu ambaye atakuwa msemaji, na wale viongozi wetu the principals wakachagua Mukhisa Kituyi, yule ambaye alikuwa former MP wa Kimilili, mzee aongoze akuwe msemaji. Mimi kibinafsi nikasema hapana, hii nafasi ya Mukhisa ni lazima wapatie kijana, kwa sababu vijana ndio inafaa waweke moto katika, so tutakuwa na utofauti ya mawazo. Lakini Rigathi Gachagua akaniita, akaniambia, "Wewe Cleo, wewe pia unatetea vijana sana, kila saa unataka vijana vijana, hata wazee pia wanataka kuwa pale kwa uongozi." Akanielezea kwa nini ni lazima ikuwe Mukhisa Kituyi. Na mimi kwa sababu mimi nasikia Riggy G kabisa, huyo Riggy G ni mtu wa akili nyingi sana, ni mtu anaona mbele. Unajua ni mtu amekuwa ndio, ametoka chini mpaka amekuwa deputy president, na sasa anaenda mpaka kwa urais. Akanielezea, mimi nikaelewa, nikasema kwa sababu Riggy G amesema Mukhisa Kituyi akuwe spokesperson, mimi naunga mkono hiyo maneno ya Mukhisa kukuwa spokesperson, so that tusonge mbele kama United Opposition. Au Riggy G akisema left, mimi naenda left. Sababu hii kiongozi nimekaa na yeye ni mtu anafikiria, anaona mbele na ameona, akanielezea vizuri. So jamani, mnasema nifuate hii maneno Riggy G anasema? Tukue pamoja. Wangapi wanasema tukue pamoja jamani?